Wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, leo tuko hapa kukufahamisha historia ya bondia Kisiki, yani bondia maarufu aliyejizolea umaarufu miaka hivi karibuni wa nchi ya Tanzania. Hapa tunazungumzia Hassan Mwakinyo. Katika historia ya Hassan Mwakinyo ambaye hivi karibuni ametoka kumchakaza bondia wa Argentina Gonzalez huko katika mashindano yaliyofanyika huko nchi ya Kenya. Leo tunakuletea historia fupi ya Hassan Mwakinyo ambaye jina lake la kuzaliwa halisi alikuwa anaitwa Halfan Haithan Hamza. Alizaliwa tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka 1995, yani tunazungumzia na miaka karibi takriban 24. Uraia wake ni Mtanzania. Naam, mahali alipozaliwa ni jiji la Tanga, Tanzania, lakini makazi yake yapo katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Division anayopiga, yani ngumi anazopigana ni Super Warrior, Super Welterweight. Naam, huyu bondia amepamba, yani toka aanze mashindano yake ya kimataifa, hapa tunazungumzia ni mwaka 2015 mpaka huu mwaka 2019 amepigana mapambano yapatayo 17, na katika mapambano ya 17 aliyopigana anaonyesha ana wastani mzuri wa kushinda, kwani katika mapambano yote 17 amepigwa mapambano mawili tu, na katika mapambano hayo mawili yaliyopigwa, la kwanza alipigwa mwaka 2017 tarehe 12 mwezi wa pili na bondia Rendrush Akopian katika mapambano yaliyoitwa Vacant World Boxing Council Youth Water World Super Welterweight Title. Na pambano la pili alilopigwa ni mwaka 2016 tarehe 14 mwezi wa tano na Shabani Kaoneka, katika huyu ni Mtanzania pia, wakati mashindano yaitwa Vacant Tanzania Pugilistic Syndicate of Super Weight Title. Na katika mapambano hayo yaliyopigana 17 akashinda mapambano 15. Na katika historia kwa ufupi ni kwamba pambano la mwisho kushinda ni hili alilopigana juzi, yani mwezi wa tarehe 23 mwezi wa tatu 2019 katika nchi ya Kenya na bondia kutoka Argentina aliyekuwa anaitwa Sergio Eduardo Gonzalez, na alimshinda huyu kwa pointi. Naam. Pambano lingine kwa ufupi tu, watu walioshinda katika aliyowashinda katika hao mabondia 15 waliofuata, mwingine ni Joseph Sinkala ambaye tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2018 alimshinda kwa knockout, yani hapo tunazungumzia. Naam, mwingine alikuwa anaitwa Saidi Yazidu alipigwa naye kwa knockout. Hapa tunazungumzia ni tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2018. Naam, bondia mwingine aliyepigwa na bwana Mwakinyo ni Sam Eggington, naye alipigwa kwa knockout. Naam, mwingine aliyefuata ni Ambokile Chusa ambaye alipigwa tarehe 10 mwezi wa tatu mwaka 2018. Bondia mwingine aliyepigwa ni Rajabu Maoja, yeye alipigwa naye kwa technical knockout, yani hapa tunazungumzia raundi ya 4 katika raundi 8 ambapo ilipigwa mwaka 2017 tarehe 30 mwezi wa 9. Six Bruno pia ni bondia aliyefuatia katika kupigwa na bwana Mwakinyo ambayo ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2017. Bondia mwingine aliyepigwa kwa technical knockout, ana wastani mzuri bwana Mwakinyo, kwani yeye akikupiga ni technical knockout tu, hamna ujanja mwingine. Ambapo alipigwa ni alikuwa anaitwa Anthony German katika World Boxing Association Pan African Superweight Title. Seba Temba naye alipigwa kwa technical knockout, yani hapa tunazungumza raundi ya 5 katika raundi 10 mwaka 2017 tarehe 12 mwezi wa pili. Naam, maisha mwingine alifuata aliitwa Maisha Samson, yeye alipigwa mwaka 2016. Naam, Baraka Mwakansope naye 2016 mwezi wa 12 tarehe 25. Naam, mwingine alikuwa anaitwa Shabani Kaoneka naye alipigwa tarehe mwaka 2016, na Fadhili Kea pia alipigwa na bwana Mwakinyo mwaka 2016. Shabani aliyefuatia kwa kupigwa kwa technical knockout ni Mohamed Kidari, yeye alipigwa mwaka 2015 tarehe 25 mwezi wa 12. Na mwaka 2015 tena tarehe 29 mwezi wa 11 Alibaba Ramadhani naye pia alipigwa katika technical knockout.
Naam, katika mapambano haya inaonyesha Bwana Mwakinyo ana wastani mzuri sana wa kushinda, na hasa akizingatia anashinda kwa technical knockout, na amesaidia taifa letu kupata sifa kubwa na tunamwombea mafanikio. Kwa ufupi, hiyo ndiyo historia ya Bwana Mwakinyo na tunazidi kumwombea heri, alipaishe taifa letu. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Wela wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.